Kabla ya kuingia kwenye sehemu ya suala nyeti, tupate taarifa kuu za hii leo, ambapo tunaanza na kiongozi wa ODM Raila Odinga ambaye amekejeli mpango mzima wa tovuti ya Jubilee kuhusu mafanikio yake iliyozinduliwa hapo jana na Rais Uhuru Kenyatta. Akizungumza hii leo, Raila amesema kuwa serikali ya Jubilee imeshindwa kutekeleza masuala ya kimsingi na ufisadi miongoni mwa maafisa wa serikali umekithiri.
You have reason to believe that these attacks on the Auditor General are meant to preempt the completion are clearly haunting the president. And the Auditor General promised Parliament that in 2 months' time he would be back to Parliament. That was sometimes early last year. Up to now, the Auditor General has said he cannot trace the money into the central bank, neither can he see what projects this money has been used for in the government up to now.
Kwingineko, mbunge wa Runyenjes Cecily Mbarire amekosoa hatua ya chama cha ODM kuwapa wagombeaji 850 tiketi za moja kwa moja kwenye maandalizi yake ya uchaguzi Agosti tarehe 8. Mbarire kunradhi, amesema ugavi wa tiketi za moja kwa moja umewanyima wagombeaji maarufu nafasi na kuongeza kwamba kinara wa ODM Raila Odinga anaendeleza mtindo wa kuwanyima nafasi ya usawa wanawake kwenye siasa za taifa hili.
I was particularly pained about Elizabeth Ongoro, a woman senior leader within ODM who has supported that party through thick and thin, who has never let down her leader or her party, and then she's denied a ticket because the leader of the party has decided that TJ Kajwang is the popular one. How do you decide from your office who is the popular candidate? Why don't you let everybody go to the grassroots and get their votes from there? And that's why I'm telling the women in ODM, you have a leader who has no space for you. You have a leader who is not willing to allow for women who are in competitive single constituencies to thrive. It's no wonder that in the last parliament, only Millie in the whole of ODM made it under the 290 constituencies.
Tuelekee maeneo ya pwani sasa ambapo wagombeaji wa nyadhifa mbalimbali kupitia chama cha tarehe 8. Mung'aro ambaye ananuia kumng'atua mamlakani gavana wa sasa Amason Kingi hana mpinzani wa tiketi ya Jubilee. Mung'aro alikuwa Maziwani ambapo alishuhudia kuzinduliwa kwa kampeni ya kura za mchujo za mgombeaji wa Malindi Philip Charo na mgombeaji wa wadi ya Ganda Joseph Kiponda.
Zunguka kwa sababu ya maneno yao ya kibinafsi, wakija kusema Philip Charo hasimami tena kwenye uchaguzi huu, na ndio maana tumesimamishwa ili tuje tupingane na yeye. Nataka kuwatangazia hilo ni porojo ambayo haina nafasi katika Malindi hii.
Kwingineko, shule ya taifa ya Maseno imekumbwa na mkasa mwingine baada ya bodi ya usimamizi wa shule hiyo kujiuzulu. Bodi hiyo ya wanachama 11 ilitangaza kuwa haioni haja ya kuendelea kuwepo, huku ikidai kuwa inapuuzwa na Wizara ya Elimu na Tume ya Huduma za Walimu TSC kuhusiana na namna madai ya ulawiti katika shule hiyo yanavyoshughulikiwa.
Ni pigo jingine siku nne tu baada ya mkuu wa shule hiyo Paul Otula kusimamishwa kazi na tume ya kuajiri walimu TSC kuhusiana na madai ya ulawiti shuleni humo.
Come on Thursday, we were told that the principal, who is Mr. School, and we are left with no alternative but to tender our resignation en masse.
Anybody with that intention, ill intention, I think that's their scheming, and we cannot be party to this evil scheme and mediocrity. That's what we don't want to be party to it, and that's why I also stand by the board on this issue of resignation.
Mwenyekiti wa bodi hiyo anadai kuwa wamechukua uamuzi huo baada ya kutafakari kwa kina.
But let us get one thing clear. We are not against the ministry doing changes in the school. No, we don't have the need to do that. What we are against is the way it is done. It must be done in a decorum manner.
Tume ya kuajiri walimu tayari imemteua mwalimu mkuu wa shule ya upili ya Homa Bay Andrew Bwop kuchukua mahala pa Paul Otula. Mapema mwaka huu mwanafunzi mmoja wa kidato cha kwanza katika shule hiyo alidai kwamba alilawitiwa na wanafunzi wengine.
Madai hayo yaliripotiwa katika kituo cha polisi cha Maseno pamoja na makao makuu ya Wizara ya Elimu jijini Nairobi, hatua iliyopelekea uchunguzi kuanzishwa. Rashid Ronald, KTN News, katika kaunti ya Kisumu.
Mashirika manne ya kijamii chini ya mwavuli National Integrity Alliance sasa yamevionya vyama vya siasa dhidi ya kuwaruhusu viongozi walio na dosari za maadili kuwania nafasi mbalimbali za uongozi. Mashirika hayo ambayo yametoa siku 30 kwa vyama vya siasa kuwapiga msasa wagombezi ambao wamewahi kuhusika kwenye visa vinavyokiuka maadili ya katiba yameapa kuendelea na kampeni yao maarufu kama Red Card ili kuwatahadharisha wapiga kura dhidi ya kuwachagua viongozi fisadi au hata wasiohitimu kwenye uchaguzi ujao.
We're doing three things over the next 30 days. The first is that we will be meeting with all political parties. We will be asking them to do as I think ODM is trying to do in the context of the discipline arising from the rally, that we will ask them to extend that and the parties like Jubilee and CCM and others to essentially ensure that over this period they use the Chapter 6, which has been given to us and essentially we voted for in 2007, as the primary threshold for how they will go forward in terms of their clearing their candidates. The second thing we are saying is to voters out there, do not allow anybody who has questionable ethical or corrupt behavior to come before you and seek your votes. Hold up a red card and essentially tell them that they are not fit to hold office, they are not fit to manage our public resources, and on that basis they should find another form of employment, but do not come to the public office.
Around, it's important, given that our politics is so partisan and tribal, it's important for civil society to also be opportunist when Kenyans can arise to this occasion. And right now, I think the power is truly in Kenyans' hands. Before, people will keep saying, this is Kenya. Huh? So what do you expect? This is Kenya. We excuse very many things. I think it's only Matiang'i recently that we've seen some level of boldness in some of the things he has taken. So for the sustained campaign, we all had to decide when it is most critical, when we think we can have the greatest impact. And this is a good opportunity to keep the conversation going until the next election.
Eneo la uzalishaji nafaka kwa wingi la Trans Nzoia linaendelea kukabiliwa na changamoto ya uvamizi wa viwavi walioshuka kwenye mashamba ya mahindi kwa mpigo. Tayari viwavi hao wameshambulia mashamba kwenye wilaya 20 nchi jirani ya Uganda baada ya uharibifu wa aina hiyo kushuhudiwa kusini mwa Afrika katika mataifa kama Zambia, Zimbabwe, Malawi na Afrika Kusini.
Wakulima maeneo ya Trans Nzoia na kaunti jirani tayari wanahesabu hasara hata kabla ya msimu wa ukulima wa mahindi kufika katikati baada ya viwavi kushambulia mashamba yao, tukio ambalo hawajashuhudia kwa miaka mingi.
I've done farming for many years, more than 20 years, and I'd never seen this kind of pest. This is my first time. We've had other pests. We even know the normal armyworms we see. Those are very easy to control. But this one is very difficult to control.
Mikakati ya viwavi hao ya kuzaana usiku na mchana na kutafuna mimea shambani kwa sasa imeonekana kitendawili kikuu hata kwa maafisa wa kilimo. Shughuli ya kunyunyiza dawa shambani wakiifanya kazi bure.
Moth is giving rise to 20,000 eggs and which pupate in the soil during the day, but it is at night that they come out and forage on these leaves.
Matukio haya yanajiri wakati ambapo takriban Wakenya milioni 2.7 wanakabiliwa na baa la njaa, bei ya chakula na gharama ya maisha ikipaa sana, hususan kwa Wakenya wenye uwezo wa chini kiuchumi.
We are trying to target and make serious intervention in areas where the seed is produced, and that is Trans Nzoia. That's the reason why we have started this program in Trans Nzoia. Because the only way to save future generation of cropping, especially with our main staple, which is maize, is the number one host of this pest.
Viwavi hawa ni wageni barani Afrika na wana uwezo wa kushambulia mimea katika awamu zote za kukua, kutoka upanzi, kuota na hata kabla ya mavuno. Kaunti ya Trans Nzoia ikitenga milioni 45 za dharura kukabiliana na tukio hili.
We need aerial spray. We need to mobilize resources both at the county level and national level, emergency resources.
To control the pest.
The damage, for example, like in the 100 acres of seed maize I've planted, about 50% is at stake because the infestation is quite high.
Tayari hekta 700 za mahindi zimeathirika kaunti ya Trans Nzoia, viwavi hao wakisambaza uharibifu wao eneo la kati na kusini mwa Afrika na Mediterranean, wakiwa tayari wameonekana Uganda, Zimbabwe na Afrika Kusini. Viwavi hawa aina ya fall armyworms wana asili ya bara Amerika, lakini sasa wamesambaa Afrika na bara Asia, wakihatarisha usalama wa chakula duniani. Mark Namaswa, KTN News.